Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ni rahisi mtu kukuhukumu kwa jana yako kwa sababu haijui leo yako na wala hajaiona kesho yako. Yupo mtu mmoja ambaye anaijua kesho yako na kimsingi anakujua kabla hujaumbwa, na huyu ni Mungu tu. Wewe pia unaweza kujihukumu kwa jana yako na ukaruhusu shetani akuhukumu kwa sababu tu ya kutoelewa maandiko. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa ni mzinzi kiasi gani, ulikuwa kahaba, ulikuwa mchawi, haijalishi ulikuwa ni jambazi au muuaji, hata kama ulikuwa shoga au mlawiti, yani taja sifa yoyote mbaya chini ya jua, ukishaingia ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ngoja nikupe sifa na faida au privilege za hichi kiumbe kipya unielewe. Kiumbe kipya kwanza kinafanana na mzaliwa wa kwanza, yani Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na Yesu anasema haoni aibu kutuita sisi tunayemwamini, tuliyekuwa ndani yake, kutuita sisi kama ndugu zake. Kiumbe kipya kina DNA ya Mungu. Yaani hata malaika hawana upendeleo tulionao sisi tulio ndani ya Kristo. Kiumbe kipya hakihukumiwi kwa dhambi, maana hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Yesu. Tunapozungumza kiumbe kipya, hichi ni kiumbe ambacho kimeushinda ulimwengu, maana kina asili mpya ya mbinguni. Na siku ya mwisho kitafunuliwa waziwazi, na hapo ndipo uhalisia wa hichi kiumbe kipya utakapoonekana. Kiumbe hiki ni mfano wa Adamu wa mwisho. Unakumbuka Adamu wa kwanza alianguka dhambini, lakini Adamu wa mwisho ambaye ndio Yesu alimshinda shetani, aliishinda dhambi. Kwa hiyo tunaposema kiumbe hiki kipya, maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba hakiwezi kutenda dhambi. Kiumbe hiki kimetakaswa kwa damu ya Yesu. Kiumbe hiki amekubaliwa na Mungu. Haleluya. Ndugu, ninataka uelewe kwamba umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa wewe ni kiumbe kipya, Mungu amekufanya uwe taifa teule na ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe kuendelea kukua na kuishi kama kiumbe kipya, ili usimwaibishe aliyekufanya wewe uwe kiumbe kipya. Kwa hiyo ninakufariji, ninakukumbusha kwa neno hili leo ya kwamba you are a new creature. Wewe ni kiumbe kipya. Usijidharau, usijihukumu, usiishi kwa huzuni, ishi kwa furaha, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Mbegu ya kifalme ipo ndani yako, mbegu ya ukuu ipo ndani yako. Mungu amekuchagua vile ulivyo, Mungu amekupenda, amekutakasa kwa damu yake. Kwa hiyo endelea kuishi kama kiumbe kipya, usiishi kama kiumbe kile cha zamani, maana ya kale yote yamefanya nini? Yamepita, yamekuwa mapya. God bless you so much.